Mambo vipi, ladies and gentlemen, this is Rick Media, the only place where you can get all info about entertainment, and you're with I, Jeda. Lakini siko peke yangu, niko na
Yasuko na David Lurigalos nili karibu katika E-Trending za Rick Media.
Of course, tuko hapa kukujuza kuhusiana na filamu ya kwanza ya Kitanzania yenye waigizaji wa Kitanzania na pia iliyoandaliwa hapa hapa nyumbani Tanzania ambayo imepata nafasi ya kuingia kwenye Netflix. Hem, tujuze kidogo kuhusiana na filamu ya Binti.
Yes, filamu ya Binti inakuwa ni filamu ya kwanza ambayo inaweza kuingia katika page ama katika platform ya Netflix ambayo ina subscribers takriban milioni 209 dunia nzima. Filamu hii inakuwa ni filamu ambayo ya kwanza kutoka Tanzania ambayo inapewa license ama kibali kutoka Netflix ambayo ni cha kuangaliwa dunia nzima, sio Afrika tu, ama inaitwa Global Acquisition. Filamu hii mwaka huu 2021 iliweza kupata tuzo katika awards za ZIFF, yani Zanzibar International Film Festival katika mwaka 2021. Imeweza kuandaliwa na director Seko, lakini kuna watu mbalimbali ambao wameweza kufanya filamu hii na mastaa mbalimbali wa Bongo Movie.
Okay, well, ambacho pia watu hawajui ni kwamba director Seko, moja ya movie ambazo ameshawahi kudirect, Binti ni movie yake ya nne kudirect, na movie zingine ni kama Mkwawa, Homecoming, Midnight na movie nyingine ni hii ya Binti ya 2021.
Yes, Tanzania tunazidi kwenda mbali na tunazidi kwenda viral, tunazidi kuonyesha kwamba Bongo Movie inaweza ikawa inarudi taratibu taratibu katika trending zetu za hapa Bongo, lakini moja kati ya star ambaye amezidi kufanya vizuri na amezidi kuonyesha uwezo wake mkubwa katika kuigiza, lakini pia katika movie ya Binti yupo, anaitwa Godliver Guardian, huku amecheza kama Rose.
Rose.
Aha, nitajia na wengine ambao wapo mule ndani.
Well, yupo Godliver mwenyewe ambaye amecheza kama Rose, lakini pia yuko Magdalena ambaye amecheza kama Angel, ila pia yuko Helen ambaye amecheza kama Stella na Bertha ambaye amecheza kama Tumaini. And kingine cha kuongezea hapo ni kwamba movie hii itaanza kuonyeshwa Netflix tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwakani 2022. Ni hatari.
Yeah, mastaa mbalimbali lakini pia wameweza kuipost na kuonyesha support, akiwepo Lamata ambaye ni producer wa filamu ya Jua Kali.
Yeah.
Aliweza kupost na kuonyesha shout out kwa watu wa Binti na kuambia kwamba hongereni sana kwa kazi ambayo mmeifanya na naiona Bongo Movie ikirudi sasa. Kao endelea kukaa na sisi Rick Media, tuendelee kukupa trending mbalimbali ambazo zinaendelea katika mitandao yetu ya kijamii.
Wow.